Nisamehe kama nimekukwaza. Mke wangu, twende nyumbani eh? Bwana kaka, umekuja. Kaka, mwambie mke wangu twende nyumbani. Mweleze mke wangu tuondoke nyumbani. Wewe atakuelewa. Wewe anakuelewa, mwambie.
Mdogo wangu. Mkeo yuko wapi hapo?
Mweleze. Mweleze atakuelewa, una busara, mwambie. Mwambie kaka atakuelewa wewe, mweleze. Mweleze japo kidogo. Toa neno lolote kidogo tu. Kidogo tu atakuelewa.
Twende nyumbani bwana. Twende nyumbani.
Wewe una busara, wewe anakuelewa.
Sawa, twende nyumbani.
Mwambie mimi siwezi kulala peke yangu, mwambie.
Dondola, naongea na nani hapo? Kwa hamna mtu.
Hamna mtu mke wangu, mwambie kwa tukalale saa hizi usiku, mwambie tuende nyumbani. Mwambie kama nimemkosea niambie. Kama na tatizo pia niambie, mimi nitamsaidia mimi.
Nisikilize mdogo wangu. Au mkeo yuko wapi? Yuko wapi?
Kama unielewi. Yaani nasema hivi, mwambie mke wangu twende nyumbani.
Sawa, yuko wapi hapo? Hebu angalia yuko wapi? Yuko wapi mkeo? Yuko wapi? Ah, hebu twende nyumbani bwana.
Kaka, siwezi kwenda nyumbani kamwacha hapa.
Mkeo hayupo Dondola, yuko wapi hapo? Hebu angalia. Hebu angalia, angalia, angalia.
Siwezi kumwacha hapa. Kaka mwambie. Ukiongea naye huyo anakuelewa.
Sawa, inuka basi.
Wewe atakusikiliza, hebu ongea naye. Sasa tunamwachaje?
Twende kwanza.
Yani mimi siwezi kumwacha yani. Hebu ongea naye wewe. Mke wangu, hebu msikilize, msikilize kaka.
Ah, hebu twende nyumbani.
Kaka, ongea naye mke wangu huyu anakusikiliza wewe.
Kudadadeki, kudadadeki, nimeonana naye. Unasikia? Mimi nikisema na hela, mimi na hela. Mimi na hela. Yaani nikasema, nikasukuti, nikawaza, nikasema nampaje mahela. Mimi na hela. Leo na hela. Yaani nilichokifanya, nilienda nikazunguka, nikasema yule demu piskali anataka hela. Nikasukuti hela nayo. Sema bei gani? Mamae. Sema sasa bei gani?
Mimi na shida hela nyingi tu.
Eh?
Wewe hela unazo?
Bei gani?
Naomba.
Bei gani?
Naomba hata zote ulizokuwa nazo naomba.
Mamae kaja. Mamae kaja. Sema unataka bei gani?
Mimi nataka hela nyingi tu.
Bei gani?
Nataka hela nyingi 50,000.
50.
Dondola.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mke wangu. Mke wangu bado hajafika.
Dondola, Dondola. Unapoelekea utaweuka. Hebu inuka na nyumbani hapa.
Mke wangu ameniambia nimsubiri hapa. Atakuja, atakuwa nikuti.
Inuka.
Atakuwa nikuti hapa akija.
Usinichoshe mimi. Inuka twende nyumbani bwana. Ah. Twende nyumbani bwana Dondola.
Mke wangu mimi ameniambia nimsubiri hapa.
Twende nyumbani bwana. Ah. Kwa mjinga mjinga kila siku rafiki yangu. Ah.
Nanunua gari 50. Hapunguza. Mimi na hela wewe.
Leta hiyo uliokuwa nayo.
Unanipa nini na nini?
Kwani umekuja kwangu ulikuwa unataka nini?
Sio.
Ndio, leta hela.
Ana hiyo.
Wewe mbona mimi sikuelewi?
Mbili, unipe mbili jamani. Nipe mbili.
Kama unataka mbili niongeze pesa.
Amenasa. Mama kamali. Haya, mimi na hela. 1, 2.
Yaani kabisa umetamba una hela, hela yenyewe ndio hii. Mungu wangu.
Wewe una hela zaidi ya hiyo?
Hii hapa 2000.
Ah, basi lete nikupe nyingi. Alete hela yangu. Alete hela yangu, nitatumia hata sabuni mimi sinaenda ujinga ujinga. Kuna wengine wanakosa. Wanaenda mageto ya watu. Senti 5 gigi gigi mpaka asubuhi na mia apewi. Wewe nimekupa 2000 unaona ndogo?
Kwa hiyo uje kwa ajili ya 2000 yako hii. Niongeze hela.
Hapa umevaa wewe. Wewe ukiwa hivi, ukiwa hivi. Ndogo tu.
Mimi 2000 hainitoshi. Hivi kwa jinsi nilivyo mimi unipe 2000 kweli?
Si moja. Si moja.
Wewe kweli unajielewa kweli? Nisikilize bana. Mimi niongeze hela. Kama hela una usinifuate.
Sina nalipa kidogo kidogo kama wanavyokopesha vitu.
Ukija kuongeza hela ndo utanifuata.
Nabeba na mafuta naweka hapa.
Ongeza hela babu.
Sina mafuta.
Mimi ndiye aliyepiga simu kwa mama. Na nilipiga simu kwa sababu ya huyu ndugu yangu aliniambia yeye alimpigia simu mama. Sasa mimi nitaka nithibitishe ni kweli alipiga simu au la. Nikampigia mama, mama akaniambia hajaongea naye takribani wiki sasa toka msiba ulivyoisha. Sasa hapa bwana shemeji, kuna vitu ambavyo kidogo vina mkanganyiko niseme, kwa sababu toka tumemaliza msiba ndugu yangu hayuko sawa kabisa. Yaani hayuko sawa kabisa. Kuna muda anasema namuona mke wangu mara sijui leo nimemkuta amelala asubuhi kule kwenye eneo la wazi, anasema kamuona mke wake. Sasa mimi huwa ananichanganya sana ndugu yangu. Na kwa kuwa umekuja, labda tuweze kushauriana katika hili.
Kwanza kabisa ni watoe wasiwasi kuhusiana na bwana shemeji kuwa akimfikiria sana mke wake, aidha kuwa akimuona mara kwa mara. Nafikiri hii inatokana na mawazo mengi juu yake, kwa sababu huyu tayari kafiwa na mkewe na yule ni mtu ambaye alikuwa amemzoea sana, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa akijifunika naye shuka moja. Kwa hiyo haya hayajaanzia kwake huyu bwana shemeji, yalikuwepo tangu enzi za bwana Mtume. Wakati alipofiwa na mkewe Bi Khadija, alichukua muda mrefu sana kuweza kumsahau. Kwa hiyo mambo ya kumfikiria, kumuwaza, kumuona hapa na pale ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hiyo kama hakuna la ziada, mimi nafikiri.
Yaani
Dondola, kawaida ya mapenzi yana tabia ya kusevu na kawaida ya hisia zina tabia za kumuumiza mtu. Umeelewa Dondola? Nimekutana na yule binti ambaye hana kupenda, hana mapenzi ya dhati. Akipika ugali anakuona kwenye unga. Nikasema ah, Dondola we. Akinywa maji anakuona kwenye glasi. Umeelewa ndugu yangu? Sasa kwa nini ateseke na wewe upo? Nikaona wacha nikufikishie salamu. Dondola unapendwa na Kishitobe. Unapendwa.
Ndugu yangu umeshaanza kunikosea. Kwa sababu unajua jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu. Na mimi hayo mambo niisha achana nayo za toka nimeoa. Mimi sitaki tena kuchanganya haya mambo, mwambie mimi simtaki. Simtaki kabisa. Mimi nipo busy na mke wangu saizi.
Wewe Dondola wewe. Acha hiyo. Acha ujinga. Acha ujinga. Kuna watu wameoa wake watatu na bado wana michepuko. Kawaida ya nyama unatakiwa kubadilisha ladha. Haijalishi nyama ya samaki, sato, sangala, unabadilisha ladha. Umeelewa sijui? Mwanamke ukimuonyesha mapenzi ya dhati yuko peke yake tu nakupenda sana. Wana tabia wanalinga hawa ndani baba, wanalinga hawa. Anaweza kashangaa amelala huku unalala huku upewi hicho kitu ulichoolea. Acha ujinga. Chukua nyama mbili tatu badilisha. Umeelewa? Na ndio maana mabucha mengi mjini hapa, lakini watu wanakula wanakopapenda. Usiwe na mwanamke mmoja na kushauri. Kishitobe yule.
Sasa wewe ishi hivyo unavyotaka wewe. Uwe jemedali. Mimi niache na mke wangu. Mimi nitaishi na mke wangu. Mimi mke wangu ananitosha bwana.
Wewe mimi kwani unaona nichukuliaje? Mimi sijajua sijakuelewa wewe rafiki yangu. Wewe unanichukuliaje yani? Yaani wewe lengo lako mimi nishinde njaa.
Wewe unaendelea kunenepa hivyo, eh? Yaani mimi nikose hela ya kula kwa sababu ya ujinga kwako wewe. Wewe nisikilize bwana. Maana sasa nataka tuingie moja kwa moja, nisikilize. Mimi nimekosa napata 2000. Yaani kurudi kwa mahusiano yako wewe kwa Kishtobe napewa 2000. Sasa haiwezekani mimi nikose hela afu wewe upo tu. Na kubembeleza bembeleza wewe upo vipi wewe? Hebu kwa mjinga rudi pale wewe kwa ex wako. Rudia vitu vile. Kwani wewe lengo lako nini? Mimi sijakuelewa.
Niishi na mke wangu kwa amani.
Wewe mbona unapenda penda kulazimisha swala la mkeo wewe? Nishakwambia muda mrefu mke wako kafa. Amekufa. Amefariki, amefariki mkeo. Kuishi naye Babu G.
Mke wangu mimi amekufa. Unaongea nini wewe?
Nimeshakunya hapa.
Ndugu yangu umeanza kunikosea, si ndio? Umeanza kunikosea. Mabwanga, unamuua mke wangu hali akuwa yupo hai. Ndio tumefikia huko. Mabwanga, tumefikia huko.
Wewe unanionea aibu, nishakuona baba. Usijifanye oh amekufa, kafa. Wewe mume mkeo amekufa na taarifa nishakupa, na wewe unatakiwa umkubali kivya vyote, kwa mangumi, makofi na viboko. Wewe unamkubali yule. Mimi sio nikakosa 2000 kwa sababu yako mjinga nini wewe? Wewe unamkubali. Mpuuzi mmoja.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Hivi unaweza kuniambia umetoka wapi muda huu?
Nimetoka nyumbani mume wangu.
Umetoka nyumbani?
Ndio.
Ehe. Hizo taratibu za kutoka nyumbani bila kuaga zimeanza lini?
Mume wangu nilitoka usiku, wewe simu ilikuwa hupatikani, kuna mgonjwa nyumbani.
Aha. Ina maana kwamba mimi nikiwepo sehemu zangu za kupata kamnyweso, wewe unajichukulia maamuzi mkononi, si ndio?
Hapana mume wangu.
Sasa wewe leo nataka nikubirthday to you. Njoo. Unataka nyumbani? Unataka nikuue? Unataka nikuue na kukuuliza? Unataka kunipa kesi hapo? Mimi nikuue wewe? Unataka kunipa kesi? Unataka kunipa kesi? Eh? Nini? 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 Ah, ah, ah.
Unawezaje kumshika mke wangu? Unawezaje kumgusa mke wangu? Blaza. Blaza una utani.
Ah.
Katika maisha yangu siruhusu mtu yoyote kumgusa mke wangu. Sitaki masiara kwa mke wangu. Blaza, sipendi ujinga kwa mke wangu. Iwe mwanzo na mwisho.